Baba yetu uliye mbinguni, sema nasi tena leo, ukanene nasi na ukatuponye katika nyoka wa shaba huyu. Wema wa Mungu ni wema wa siku zote. Mungu hajawahi kuacha wanadamu siku zote. Aliwaokoa kwenye magharika ya kila namna, na leo anaenda kutuokoa katika nyoka wa shaba huyu. Mathayo Mtakatifu 17 na 16, neno la Mungu linasema, mstari wa 16, nikamleta kwa wanafunzi wako, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Hizi ni mwanamke mmoja ambaye kijana wake alikuwa na mapepo. Walimpeleka kwa vijana wa Yesu, wakamzungusha, lakini huyu kijana hakupata kupona. Lakini sasa amemleta kwa Yesu, anamwambia haya maneno kama niliyoyanena. Yesu ndipo anaposema, mleteni huku kwangu. Yule kijana akaletwa, Yesu akamkemea, kijana akapona. Leo ni siku ya wokovu, leo ni siku ya ukombozi ambayo Mungu anatukomboa katika nyoka wa shaba. Tutaenda tukasome waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo 4, na tutaenda tukasome mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtini Mungu, mpigeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu enyi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Maneno yetu yanasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mpigeni shetani naye atawakimbia. Maana neno la Mungu hili kama Mungu anavyosema, Katika Ufunuo 22 na mstari wa 10 anasema, usiatie muhuri maneno ya kitabu hiki cha unabii. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, mtakatifu na azidi kutakaswa. Anasema, mimi ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Anasema, heri wazifuao nguo zao kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Leo tunaenda kutenda miujiza ambayo Yesu aliitenda kwa yule kijana, ambapo alimpeleka kwa wanafunzi wake, hakupata kupona. Lakini wakati una majira haya ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa kuokoa, ni wakati wa kuokoa. Mungu yuko hapa nasi, ananena nasi, anasema nasi, anasema nikalituma neno langu naye likamponya. Yule kijana alipomkemea yule pepo akamtoka, akapata kupona. Naenda kuomba kumuita mfalme wa wafalme, akasimame katika nyoka wa shaba huyu, akanene katika nyoka wa shaba huyu, kila atakayemwona nyoka wa shaba huyu apate kupona. Baba muumba mbingu na nchi, uketie mahala pa juu palipoinuka, siku zote tunasema wewe ni mtakatifu. Majira kama haya na nyakati kama hizi unasema wewe ni mwema siku zote. Natuma neno lako, natuma ukuu wako, natuma mamlaka yako, natuma nguvu zako zikamponye huyu kwa uweza wa jina lako na mamlaka yako, katika ukuu na nguvu zako. Ukapone kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ukapone kwa nguvu za Yesu Kristo, ukapone kwa uweza wako kila kilicho dhaifu ndani ya mwili wako, na kila lua kwa nyoka wa shaba, na kila lua kwa nyoka wa shaba katika mamlaka yako. Uweza wako Baba ukaonekane, ukuu na nguvu zako Baba ukaonekane katika jina lako takatifu, uliye mwanzo na mwisho, uliye Alfa na Omega, katika ukuu na nguvu zako. Mtiini Mungu wakati wote, mtafuteni Mungu kila wakati, semeni naye kila muda. Alitupenda na anazidi kutupenda hata nyakati hizi. Amen.